Asante kwa kujali usalama wangu, na hii inaonyesha ni jinsi gani uko makini kuhakikisha nakuwa na afya isiyotetereka kwa wakati wote. Wala sijasahau dawa zangu, nimezibeba.
Sitaruhusu chochote kibaya kitokee upande wako. Lakini sitamani uendelee kunipa haya majaribu hivi. Sitamani kuona mboni za macho yako zikiendelea kububujikwa na machozi, Shamsa.
Kwa mapenzi ni hodari, choyo kukusifia, wala hauna dosari, mwiko mikiguna njia, vichochoroni hatari, njia kutwaelekea, na kupenda kweli kweli.
Cha baba, usiniache peke yangu wakati kama huu. Nahitaji uwepo wako please.
Mishi, naomba uende, utapata muda mzuri wa kuzungumza.
Hapana Sahil, ugomvi sio kitu kizuri, si unajua? Huyu ajua alitendalo, ndio maana amefanya hivi. Wewe una akili timamu, usimwige yeye.
Lecture nakuita.
Lecture nani?
Jaydan.
Na siwezi kuficha kiukweli na choma, japo sina silaha. Ulisema unanipenda, leo natenda, ndo yako dhamira. Mimi nakupa mapenzi unanipa maumivu, ndo malipo yako. Inaniumiza kimwona mwenzangu uliye naye anatambia tambia, kitabu kasha kifungua funua, na ubazito na mjazi apatia, unaniumiza vibaya. Sasa kiko wapi? Si ulisema unanipenda sana. Ah, asa kiko wapi? Inakuwaje mpaka tunakwazana?
Leo ziko wapi? Ahadi zote tulizopangana, nikukumbushe basi, ulisema situtazikana. Mimi na wewe, na wewe.
Wait. Si umekuja uniona?
Yeah.
Sasa mbona unataka kuondoka? Hivi unajua ni mzuri? Ni mzuri sana. Yaani kuna wakati nikikutazama hivi siwezi kusema tu wewe ni mrembo wa chuo, bali natamani vyuo vyote vijue ni mrembo. Na hata nikisema nikufananisha, sijawahi kuona mrembo katika vyuo vyote hivyo. Na kuona wewe tu. You're so beautiful.
Na kusikiliza lecture umeniita.
Keke, mbona kama una hasira?
Don't touch me, please. Zungumza hapo na kusikiliza, tunasikilizana.
Usiwe hivyo bwana. Unajua ni mzuri eh? Na upaswi kabisa kuona hivyo zidi yao vikojozi. Wewe ni mrembo eti. Na una sayari yako kwenye urembo. Yeah.
Mimi huwa situmiki vibaya. Nikikupenda napenda kwa moyo, sio kwa hofu au kwa chochote. Lakini kwa huu uchafu ulionionyesha hapa, sahau.
Mimi ndio naipanga matokeo yako hapa chuo. Huna ujanja hata iweje, utaliwa tu.
Hello. Hi. Ah, siwezi kumwacha kabisa. Yaani nyavu zangu lazima zimnase. Mtoto mkali. Ah, kidogo mambo. Njoo. Mrembo njoo. Eh, njoo. Mambo.
Poa.
Tunaweza tukaelekea lunch.
Hapana. Nimetoka lunch, na naenda kwenye kipindi.
Basi ukitoka kwenye kipindi unione, unasemaje? Sawa. Utajua kwa kunipata kweli?
No.
Oh, Mimi ukitoka nje ya geti pale utanikuta. Kipindi kikishaisha utanikuta pale. Si ndio? Sasa nataka nikupe hela ku request. Unasemaje? Hapo ukirequest 5,000 pale umefika. Unasemaje?
Okay, bye.
Ona mtoto anavyotembea. Kushoto kulia, kushoto kulia. Yaani mtoto kama kashushwa. Ah. Yaani nimebaki na buku. Huyu mtoto chuma ulete nini? Yaani nimempa hela bila ya kujiuliza uliza mara mbili. Huyu mtoto kaja na uchunaji wake. Haki ya Mungu, vitoto vya 2000 vya moto. Kanichuna hapa bila kujijua. Ila anaonekana huyu sio kama siku ile. Mtoto huyu anaonekana mwaminifu. Atakuja tu. Akija lazima.
Hao ndio Gen Z hao.
Kula chuma iko.
Shwa.
Ni vipi nini? Umbea tu.
Dada, mimi kuna kitu kinanisumbua sana akilini mwangu kuhusu kijana anaitwa Sahili. Huyu kijana ananiumiza kichwa, sifahamu kama chizi, mwenda wazimu, maana muonekano wake anavyoonekana, chizi si chizi, mwenda wazimu si mwenda wazimu, kama taira hivi. Lakini ukimchunguza kiundani, ndani yake yeye kuna kitu kinaendelea, naamini. Yaani sio mtu wa kawaida kwa mimi ninavyojua. Sasa kuna siku haya matatizo niliokuwa nayo, haya maradhi niliokuwa nayo, nilithubutu kwenda kumnyonya damu. Hapo ndipo nilipoona maajabu. Kwanza damu yake ina asili kama ya wembe, inachanja chanja kwenye ulimi, inapita mpaka kwenye koo ikiwa inachanja chanja. Nilishindwa kabisa kufanya hilo tukio. Dada, cha ajabu zaidi, Sahili pale nilipomng'ata kwenye kile kidonda kilipona muda huo huo. Hayo ndo maajabu. Sasa nataka dada uende ukanifanyie uchunguzi, japokuwa na mimi nitapita njia zangu kumchunguza. Naomba nikupe hii kazi ya kwenda kumchunguza, lakini wakati huo mimi nitatafuta njia ya kumchukua na kumpeleka hospitali kwenda kumfanyia vipimo. Nitafanya jitihada zote nihakikishe mpaka kafika hospitali na damu yake imepimwa, tujue damu yake ina kitu gani. Nitafanya hivyo, na tayari nimeshaongea na dokta kuhusu hilo swala, na hivi ninavyoongea na wewe tayari nimeshazungumza na daktari kuhusu hilo swala.
Mimi nitamchunguza, zeni nitakuletea majibu. Tutajua tu kama chizi au taira au mshirikina au kagabula, yote hayo tutajua.
Dada Boga, nakuamini.
Tunaaminiana bro.
Hatujui kesho yetu, hatujui hata baadaye, yote sio kwa uwezo wetu. Wewe umepewa mdomo, wenzako wala haongei. Wewe umepewa kizazi, mwenzako hana. Wewe umepewa miguu, basi furahi. Mwenzako amepewa magongo, ndo mwendo wake. Riziki anatoa kwa mafungu, Achagui abagui, dua twakuomba Mungu utuepushe na madui. Hofu inatanda kubwa kwangu, hata nizika simjui. Jarada mapungufu yangu, unieke mbali na madui.
Yule si Sahili yule. Safi. Shenzi. Acha. Unataka nini?
Mimi nataka nikuokotee.
Unaenda kwa liangalie vile. Hivi unajifanya taila eh? Unajifanya taila na kuuliza. Wewe ndio kuniokotea vitumbua vyenye mchanga hivi? Mimi navipeleka wapi sasa? Eh? Mimi napeleka wapi hivi vitumbua vina michanga?
Sasa nikuokotee nikuwekee huko kwenye deli.
Kweli ama kweli wewe kumbe huna akili. Ila kwangu mimi utakuwa na akili. Kwa sababu hivi vitumbua ataenda kulipa mama yako.
Mama, mimi mamangu nyumbani hayupo.
Atakuwepo tu. Atakuwepo. Ani hapa mpaka kwa mama. Twende. Usiniimbie. Haya. Twende kwa mama.
Nini sasa?
Kwa mama.
Ah.
Twende kwa mamako.
Ah, gani? Mimi bwana. Ndio maana mimi nilikwambia.
Twende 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 twende. Twende bana, usinipigie kelele mimi.
Wewe mwenyewe baada ya kupita kule unapita huko.
Nilikwambia uliniambia unaambia. Wewe twende bana, unanibishia. Hebu twende huko. Haya haya haya.
Naenda bwana.
Wewe usinipokea mimi ndipo umemwaga mali yangu unanipokea pokea nini? Wewe mshenzi nini wewe? Haya, wewe takupiga na nidude wewe.
Ndio mimi sasa naenda.
Sahil. Vipi jamani?
Amemwaga vitumbua vyangu.
Lakini kama kamwaga, mimi niko tayari kulipa, usimfanyie hivyo.
Wewe mshenzi eh? Huna thamani ya kulipa vitumbua vyangu. Sawa? Na hujui kila kitumbua kimoja kina thamani ya shilingi ngapi?
Kwani vipo vingapi hapo?
We koma wewe. Unauliza vitumbua vilikuwa vingapi, unajua vilikuwa vingapi? Hata kama vikiwa viwili ni vya kwangu. Shenzi mmoja wewe.
Nitalipa jamani, usimfanyie hivyo.
Wewe shika adabu yako na adabu ikushike. Haya, kwenda huko. Twende huko.
Naenda ndio.
Wewe.
Ah, mama, ndio nini sasa?
Muone. Ndio nini hivyo hivyo, twende huko.
Mimi nimesema naenda.
Wewe.
Ndio.
Huko huko kwa mamako.
Ah.
Itakuwa nini ah?
Kwani nini?
Twende.
Wanangu samahani. Kuna kijana namuulizia, anavaga uniform kama hizi za kwenu mlizovaa. Anaitwa Sahil. Ni kijana fulani hivi kama hayuko sawa kiakili, afu anatembeaga na mdoli.
Sahil namfahamu, lakini pia tunaishi karibu, yani nyumba yao na yetu ziko karibu.
Kumbe. Jamani. Unajua kapita sasa hivi hapa na mama mmoja hivi. Sasa yule mama anasema sijui kamwagiwa vitumbua, sijui vipi, yani hata sijaelewa. Sasa kama unaishi karibu naye, naombeni mnipeleke jamani.
Sawa, kwa sababu hata hivyo sisi wenyewe tunaelekea nyumbani, tunaweza tukaongozana.
Asanteni sana vijana wangu. Asanteni.
Kwa mamako.
Twende bwana wewe.
Ndio.
Unaongea kaa ukibogoe una meno manake nini? Haya haya kwenda.
Ngoja bwana. Sasa si ndo naingia ndani na
Sasa ndio ukaingie sasa. Haya, sasa hivi hapa. Kanipe langu.
nini bwana, sasa ndo inakuwaje?
Angalia. Mnajifanya mnakaa kwenye mageti, afu hata mlango unashindwa kufungua muone. Fanya haraka bwana wewe, geti la kwenu wenyewe lakini bado tu unashindwa kulifungua. Na unipe hela yangu.
Ndio. Ah, shika hela yako.
Hey. Asa mimi hela ni?
Ah. Wewe si unadai nimemwaga vitumbua vyako na kwamba shika hela yako.
Sitaki hela, mimi nataka vitumbua vyangu. Humu, humu nataka vitumbua vyangu.
Unanichanganya. Sasa mimi vitumbua navipata wapi? Wewe umesema vitumbua hivyo hapo unauza vimemwagika. Shika hela yako, kata vitumbua hela yako ya vitumbua nipe chenji yangu.
Wewe unajifanya taira eh? Mimi mwenzio chizi. Mimi sina shida na hela yako. Nina shida ya vitumbua vyangu kwa sababu mimi nimepika vitumbua sofa kumwaga. Mimi nimepika vitumbua watu wale. Sasa sijapika vitumbua umwage ili wewe uje unipe hela. Mimi sitaki hela, mimi nataka vitumbua.
Mimi sasa vitumbua navipata wapi? Mimi sina vitumbua.
Wewe kama wewe ndo ndocha, mimi mwenzio taira.
Ah. Ndio cha nini?
Nataka vitumbua vyangu humu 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 humu.
Vitumbua vilikuwa vingapi? Bora babu huyo.
Sahil,
Shikamoo babu.
mbona mnakazana na huyu mama?
Ah. Huyo hapa vitumbua vyake vimemwagika pale njiani tuligongana. Sasa hapa mimi nampa hela akate vitumbua vyake, anasema eti hataki, anataka vitumbua.
Sahil, huyu mama hana shida ya vitumbua vyake vilivyomwagwa na wala hana shida ya pesa. Huyu kuna jambo analifuatilia hapa nyumbani.
Eh? Ako.
Fanyama kama una jarada kwa kinana itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri tujaradie na lamination la lamination la lamination